Harakati za
Ya kwa jina halisi mimi naitwa Daud Michael, wengi mnafahamu, lakini jina langu la umaarufu naitwa Duma. Tulichowaitia leo hapa ni kuhusiana na mwendelezo wa MPTV, kazi zake na program nzima ya ambayo inaendeshwa na MPTV. Lakini vile vile nisingependa kuongea sana, ningependa kuwakumbusha MPTV ni application ambayo inapatikana dunia nzima, lakini ina mpangilio ambao kila mwezi unaingiza filamu mpya au series au na vipindi. Kwa hiyo tunapendaga kuwaita waandishi kwa sababu nyinyi ni rahisi sana kuwafikishia habari raia. Kwa hiyo mimi kwa leo singekuwa mwongeaji sana kwa sababu nipo na ambassador, nipo na kakaangu Kigosi, nipo na kaka mkubwa Dude. So mimi nimekuwa kama mfunguzi, lakini pia ndio mratibu wa zoezi zima la leo. Asanteni sana. Kaka Jb, karibu.
No, I'm fine here. Hapa si sawa?
Au sogea katikati.
Mambo. Jamani, MPTV ndio maana tunasema ni mkombozi kwa sababu ni platform ambayo sasa tunaona inaweza ikatusaidia filamu zetu. Filamu zetu zimekuwa zimepotea kwa muda mrefu, hazionekani. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta mahali ambapo filamu zetu zitaonekana, watu waendelee bado kuuza na waweze kupata hela na faida kidogo mara watakapomaliza. Kwa hiyo tuna MPTV ambayo tayari tumeshanunua filamu kadhaa. Tulianza na Nipe Changu ya mdogo wangu Duma, tukanunua Dad, tukanunua filamu nyingine nyingi sana ambazo zilitoka nyuma, tukaziweka katika platform yetu. Na sasa tumenunua Imetosha ya Kigosi na wenzake. Alafu pia napenda kutambulisha kwenye mkusanyiko huu kwamba tumenunua Bongo Dar es Salaam ya Dude na bado tutanunua nyingi. Lakini pia tamthilia yangu ya Kiu ya Kisasi pia nayo utaweza kuipata kwenye platform ya MPTV. Kwa ujumla, wapenzi wetu ambao walikuwa wanaangalia filamu sasa wanaweza wakapata filamu hizi kwa bei rahisi kuliko mwanzo. Zamani filamu tulikuwa tunauza mpaka shilingi 5,000 filamu moja. Lakini sasa hivi kwa wiki unaweza unalipa shilingi 2,000 tu, tena sio 2,000, 1999 sasa hivi. Na ukilipa 1999 unapata filamu zote hizi. Kwa hiyo kwa 1999 unaangalia filamu zote hizi wiki nzima. Unaangalia hiyo Dad, unaangalia Imetosha ya huyu mheshimiwa, unaangalia Kiu ya Kisasi, zile season zangu zote kama utaweza kumaliza within a week, na filamu nyingine zote zilizokuwepo pale. Lakini pia tumenunua tamthilia ya ambayo ilikuwa inatamba sana ya Siri ya Mtungi.
Siri
Tumenunua pia filamu nyingi za zamani za yule mheshimiwa, zile
Chumo
kama Chumo, zile yes, na Neria ile ya zamani na zingine nyingi.
Network Karage
Kuna filamu nyingi sana mle ndani. Na zote kama utaweza kuzimaliza kwa wiki, ina maana itakukost 2000. Unaweza ukaona. Zamani ilikuwa unatakiwa utumie zaidi ya shilingi 5,000 kununua filamu moja. Lakini shilingi 2,000 ya wiki nzima unaweza kuona filamu zote hizi ambazo nimekutajia. Lakini leo ni siku muhimu kwa ajili ya Imetosha. Kwa hiyo Ray Kigosi yuko hapa, atazungumzia kuhusu filamu yake. Alafu nafikiri tutapata muda wa kuzindua filamu ya huyu mheshimiwa huyu kwa sababu ya kwake ni mpya. Tutatayarisha mkutano wetu mwingine. Lakini leo nadhani ana muda naye wa kusema kidogo kuhusu kazi yake mpya. Na chukua pia fursa hii kuambia maproducer kwamba tumejitahidi, kampuni hii sasa itakuwa hapa. Tumeshafanya usajili BRELA kwa Mama Fiso kule, TRA kote kule, TCRA amini, na ni kampuni sasa ambayo iko hapa. Hii kampuni mwanzo ilikuwa Zambia kama ambavyo tumekuwa tukisema katika mikutano yetu iliyopita. Na kule ilikuwa imeshaanza kununua mafilamu mengine ya Malawi kule, ya Zambia, lakini tulifanya jitihada kampuni hii ikaja hapa. Na ni Pan African, inaonekana Afrika nzima. Na wao mabwana hapa watapita tu, wakishakaa hapa, wakishajijenga hapa, watahamia katika nchi nyingine. Kwa hiyo maproducer ambao mnanisikiliza sasa, huu ni wakati wenu wa kuleta filamu zenu MPTV, lakini sasa hivi ni tofauti kidogo. Filamu yako lazima uwe umeitangaza, iwe inafahamika. As a producer, zamani tulikuwa tukitengeneza movie, mtu anatengeneza tu anapeleka kwa msambazaji. Lakini sasa hivi ni lazima ufanye bidii filamu yako ifahamike. Filamu yako ikifahamika, sisi kama wanunuzi tutakuwa tunakufuata wewe, tunajua kwamba hiki kitu kipo. Na hiki kitu kina mileage tayari, watu wanakifahamu. Kwa hiyo ikija katika platform yetu ni biashara. Kwa hiyo ukitangaza filamu yako unajiweka katika nafasi nzuri ya kulipwa pesa nyingi zaidi. Na hatuchukui haki miliki zote. Tutakaa na wewe, inaweza ikawa ni miezi 6 ama inaweza ikawa ni mwaka, kutokana na jinsi tunavyoongea, unaweza ukaichukua ukaipeleka kwingine. Lakini mara nyingi filamu ambazo hazijauzwa bado tunafanya exclusive, kwamba tukinunua filamu yako Tutakupa bei ambayo tutakubaliana na tutakupa bei ambayo tutakubaliana kwa muda ule itakuwa ya kwetu. Kama ni miezi 6 baadaye tutakurudishia. Unaweza ukapeleka kwenye online nyingine ama ukapeleka kwenye ma DVD huko ama kwenye ma TV. Lakini zile ambazo zimeshaonyeshwa, aidha zimetolewa kwenye DVD ama zimepelekwa kwenye TV nyingine, tunazinunua, lakini haziwi bei kubwa kama zile ambazo ni mpya. Filamu ya leo tunayozindua ya Imetosha haijawahi kuonekana mahali popote, na ni filamu ambayo imetengenezwa Zambia. Mwamshirikisha Ray Kigosi, mwigizaji bora kabisa ambaye ubora wake sina haja ya kusema, lakini pia yupo Kajala Masanja na yupo Kesi Kabwita, mwigizaji Nigeria huyu ambaye amechanganywa pamoja na Mzambia. Kwa ni filamu kubwa sana. Na sisi kazi yetu kila mwezi tutakuwa tunazindua filamu moja ambayo ni kubwa sana. Naona nisongee sana, kuna wenzangu. Dude.
Hapa hapa nikikaa sitakuwa vizuri.
Haya.
Wanasema kati kati ndo pazuri. Ya habari zenu, kama walivyoongea waliotangulia, tupo hapa kutangaza kazi ambazo zitakuwepo MPTV. Na wengi walikuwa, baadhi ya waandishi walikuwa wananiuliza sana kuhusu kazi ya Bongo Dar es Salaam, imeishia wapi, iko wapi, kwa nini imekuwa kimya namna hiyo. Sasa hivi tumepata dawa yake, dawa ni MPTV. Kwa hiyo series hii itakuwa inaonekana MPTV kuanzia mwezi huu unaokuja. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeboresha kidogo, tutazungumzia. Tumejaribu kwenda na technology kwa sababu sasa hivi wizi umekuwa wa kimtandao sana. Wezi wamekuwa wanatumia akili sana, sio kama zamani ilikuwa inatumika nguvu au akili ndogo katika kuiba. Kwa hiyo kuna uwizi wa mtandao tumekuwa tukishuhudia. Unaweza ukatumia message au kaambiwa umeshinda mashindano ya kamari ya nani ya kubeti na vitu kama hivyo, na ukaambiwa umeshinda. Watu wanakuwa wanaibiwa kwa kutumia sana zaidi simu. Kunakuwa kuna wizi wa kutumia simu na tumejaribu kufanya vile ambavyo wanafanya wahalifu ili kuweza kuzuia hivyo vitu. Zamani tulikuwa tunacheza sana zile za kuangusha, na wengi walikuwa wanajua unaangushiwa, wanaita sijui nini, mlimba sijui wanaita. Kwa hiyo tumetoka kwenye wizi ule, tumekuja katika wizi wa kisasa mpya kabisa. Unatoa hela mwenyewe, unaingia kwenye benki mwenyewe, unasafirisha mwenyewe hela, unafanya vitu vingi, ushawishi, lugha nzuri na namna gani ya kuweza kuchukua hela. Kwa hiyo tumeweka hivyo vitu vya kisasa kabisa, kwa kama alivyotoka kuongea ambassador hapa Bwana Jb kwamba kwa shilingi 2000, 1999, tunasema 2000 ili watu wao wanaelewa zaidi, kwa sababu ni wiki nzima unaweza kaona vipindi vyote vya Bongo Dar es Salaam vikiwa safi kabisa, vya kisasa kabisa, wizi wa kisasa ule mpya kabisa. Wengi wenu hamjauona, na nyewe waandishi siku hizi mmekuwa mnaibiwa ibiwa sana. Kwa hiyo mfahamu kwamba hiyo kazi ipo kuanzia mwezi unaokuja itaonekana katika MPTV na kwa gharama ndogo kama mlivyoambiwa na balozi wangu hapa. Kwa hiyo ni hivyo, leo mimi nilikuja kutangaza hivyo kwamba mimi pia nimeungana na MPTV kwa ajili ya kuonyesha kazi yangu ambayo iliwahi kuonekana au zamani ilitamba sana zamani, miaka ya nyuma kabisa, miaka 10, 10 na ngapi huko iliyopita. So tuna kazi sasa hivi imekuja kisasa, ni mpya mpya, kwa maana ni kisasa, wizi wa kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, na kazi hii itakuwepo pia MPTV.